Na wenyeji wa kaunti ya Kisii wametoa hisia mseto kuhusu mageuzi ya katiba kupitia mchakato wa BBI, wengi wakisema hawajapata nakala za ripoti hiyo mashinani. Aidha, baadhi wanasema huu sio muda mwafaka wa kuzindua shughuli hiyo wakati janga la Corona linapozidi kuhangaisha Wakenya. Crispin Otieno alikutana nao na yeye hapa taarifa yake.
Nipo katikati mwa mji wa Kisii ambapo kwa sasa ningependa kutangamana na wenyeji kutoka mji huu kutokana na shughuli ya uzinduzi wa sahihi za Wakenya katika mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba shughuli ya BBI imeenda shwari kwa mujibu wa rais wa taifa hili, Rais Uhuru Kenyatta, pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga.
Washughulikie Corona kwanza ambayo inaua wananchi wengi.
Sisi hatujaisoma. Kitu yenye tungeomba sisi kama wananchi, tungeiomba ili hizo mapamphlets ya BBI ikuje hata hapa town, sisi pia tuisome, ndio tujue hata kama tunaweka signature yetu tunaweka kwa kitu yenye tunajua.
Hii BBI unapata vijana wengi hawajaweza kuelewa, hawajaget nani alitengeneza BBI, ilikuja wapi, ilitoka wapi, and then nani hawajaget information. Watu wengi hawajui BBI sasa hii. So kusema kweli mimi siwezi pigia hata hiyo BBI, maana yake sijaelewa kabisa.
Hizi nakala zitolewe hapa nje, kila mwananchi wa kawaida apate kusoma ili aweze kuelewa, ndiposa kama mtu utaamua kama ni kuipitisha upitishe, kama ni no upige no. Lakini kwa sasa naomba serikali kwanza iweze kushughulikia ili jambo la Corona kwa kina kabisa.
Ingetumia kwa Corona, at least tupate usaidizi kuliko kutusumbua na BBI.
Hatuko tayari kuweka sahihi sababu hata vitabu zenyewe hatujaona. Hatujaona hizo vitabu ziko wapi, hatujui ni nini iko kwa hiyo BBI.
Hiyo BBI lazima iandikwe kwa lugha yenye tunaelewa. Kama useme sasa Kikisii, wamama ndio wafanye nini? Waelewe. Sio ama sio hivyo?
Ni hivyo.
Sawa sawa.
Sawa. Shukran. Kama ulivyosikia hapo, hayo yamekuwa ni maoni mseto tu ya wenyeji wa kaunti ya Kisii, wengi wakisema kwamba ipo haja kamati ile ya BBI iweze kusambaza nakala za ripoti hiyo hapa mashinani ili wenyeji wapate fursa ya kusoma ripoti hiyo. Vile vile kuna wenyeji hapa wanasema kwamba kwa sasa huu sio muda mwafaka wa kuzindua mchakato wa BBI, ila serikali inapaswa kushughulikia masuala yanayofungamana na janga tandavu la Corona nchini. Kutoka kaunti ya Kisii sina la ziada ila kurejesheni studio. Langu jina ni Crispin Otieno.